Plan B ya mwalimu anakuja kuisaidia timu inapata walau pointi moja kwenye mchezo.
Kaseke ambaye wakati msimu unaanza Yanga ikiwa chini ya Zlatko, nakumbuka hata ukichukua maoni ya mashabiki walikuwa wanachukia kumwona Kaseke anaingia kikosini. Kuna wakati Deus Kaseke alikuwa anacheza mpaka fullback ya kulia. Maana yake alikuwa ni mchezaji ambaye yani mwalimu alikuwa bado anatafuta, yani walimu walikuwa anatafuta huyu sehemu gani anaweza akanipa kitu kilicho bora zaidi, lakini mwisho wa siku Cedric Kaze amekwenda yeye kupata kile kilicho bora kutoka kwa Kaseke. Na wakati mwingine mi naona ni mambo ambayo ni utamaduni ambao pia umekuwa ni kawaida kwenye soka. Mara nyingi kunavyokuwa kuna mabadiliko ya mwalimu katika timu, huwa kuna wachezaji ambao watanufaika na kuna wachezaji ambao watapata hasara, watapata maumivu makubwa sana. Nitakupa mfano, angalia ile Spurs ya Jose Mourinho, namna ambavyo Dele Alli, mchezaji ambaye alikuwa tayari ni mwandamizi kwenye kikosi cha Spurs chini ya Mauricio Pochettino, lakini sasa hivi amekuwa ana struggle, anaonekana ni mtu ambaye hana kabisa nafasi. Ile hali ya heshima ya Dele Alli ndani ya Spurs yote tayari Jose Mourinho ameiondoa, kwa sababu tayari yeye anamuona ni mtu ambaye hayuko kwenye plani zake. Lakini wapo watu ambao wanaendelea kunufaika, watu kama kina Sissoko tunaona wakinufaika sana kwa sababu wamekuwa na uhakika wa kucheza karibu kila mechi. Kwa hiyo nadhani ni aina ya tamaduni ambazo huwa zinajitokeza kunapotokea mabadiliko ya mwalimu katika timu mbalimbali. Lakini kwa kuiangalia Yanga namna ambavyo imecheza na Tanzania Prisons, binafsi kitu cha kwanza kabisa ambacho siwezi kuacha kukizungumza ni hali ya uwanja. Kusema ukweli, hali ya uwanja ilitunyima yani ilikuwa ladha, ilikuwa moja ya mechi bora kabisa ambayo pengine tungeweza kuishuhudia zaidi ya kile ambacho tumekiona, lakini ukiangalia uwanja ulikuwa una kunyima wakati mwingine kujua uhalisia hata wa wachezaji, kwa sababu kuna wakati kuna kosa linajitokeza kwa mchezaji, sio kwa sababu ni mchezaji wa kiwango cha chini, linajitokeza kwa sababu mazingira ya sehemu anayochezea haimruhusu kufanya kilicho bora. Unaweza kukuta wachezaji unaowaamini kabisa wanateleza tu kwenye mazingira ambayo huyategemei. Kwa hiyo uwanja kusema ukweli haukuwa tayari kutumika kwa ajili ya mchezo wa leo kwa namna ambavyo mambo yalikwenda, lakini mwisho wa siku umetumika na kilichokwenda kutokea uwanjani tulizungumza hapa jana Coutinho, namna ambavyo utamaduni wa Tanzania Prisons anavyocheza na hizi timu kubwa za Tanzania. Prison kabla ya ana mechi takriban 5 sasa hajapata matokeo ya ushindi, lakini unaona bado amekuwa na confidence ya kucheza na Yanga, akacheza katika ubora mkubwa kwa kujituma, kwa kiwango cha kujituma cha hali ya juu sana ambacho kilisababisha wao waanze kupata goli na baadaye Young Africans wanakuja kusawazisha. Lakini kwa Yanga nadhani kilicho bora kwa wao ni kuona kwamba wamekwenda kufunga mwaka bila kupoteza mechi ya ligi katika msimu wa 2020 2021, japokuwa wana hasara ya kuangusha point kupitia hizi sare sare, kwa maana ukizipigia hesabu nafikiri sare ya leo ni sare yao ya 5 kwenye msimu huu, ambayo ukihesabu hapo ni pointi ngapi ambazo wamezipoteza kwenye hizo sare 5, ni pointi
Ya tano ndio.
Pointi 10.
takriban 10 ambazo wameziangusha.
10.
Kwa hiyo
Na wapinzani wao ambao ni Simba wana sare chache, lakini wamepoteza michezo mingi zaidi.
yeah.
Miwili.
Na miwili.
Lakini bado ukipiga hesabu kama Simba atashinda viporo vyake
Lakini manake na akishinda michezo yake yote manake wana tie points.
wanakuwa wana pointi wote 44.
Zitahesabiwa goal difference.
Goal difference, ambapo Simba nadhani ana advantage nzuri ya magoli ya kufunga na kufungwa.
Goal difference ndio ambayo inaweza kwenda.
Lakini Njenge, jana kuna kauli nilitumia hapo na nikasema bahati mbaya sana, unajua kuna kauli huwa inatumika kwenye mieleka inaitwa Legend Killer, ambayo huwa inarifaa kwa mwanamieleka anaitwa Randy Orton. Huwa anaaminika kwamba yeye akipigana na watu ambao ni legends huwa mara nyingi anawashinda ama anawaumiza ama battle zake huwa ni noma.
Anaumiza.
Na ukiwa unaangalia katika picha hiyo, nilitumia neno hilo kwa refer our Tanzania Prisons na kusema kwamba wao ni legend killers. Na hata ukiangalia mchezo wa leo wakati wanacheza, it was so different na walivyocheza michezo mingine. Ungeweza, nilikuwa kuna mtu nilikuwa namwambia pale wakati kwenye chumba cha habari, nikamwambia ukiangalia timu hapa mbili, akija mtu mgeni akaulizwa timu gani ambayo inaongoza ligi, mtu angeweza kuhisi ni Tanzania Prison ndio timu ambayo iko kileleni kwa namna ambavyo wanacheza. Wanajua kucheza na timu kubwa, wanajua kujiamini, na bahati nzuri wana formation ambayo mara nyingi inavisumbua vilabu vingi kwa sababu wana miili mikubwa, ni warefu na wana kasi eneo la mbele. Kwa hiyo wakiwini mipira ya juu, kwa maana mipira ya juu ikipigwa wakaiwini, ikidondoka chini, wenyewe wanapiga mbele moja kwa moja na wanakusumbua sana wakiwa wanakimbia. Wangeweza kufunga magoli mengi zaidi kipindi cha kwanza. Kazi nzuri sana Metacha Mnata. Mimi nadhani ni moja magoli kipa bora sana kwa sasa hivi Tanzania.
Na pengine kipa bora mtu anaweza kaargue na kusema kwa namna ambavyo anajiposition, namna ambavyo uone hata ubaya wa Faruku Shikalo kukaa bench kwa namna ambavyo amekuwa akiendelea kushow up langoni. Lakini nadhani Prison kama wangekuwa wanaingia na mentality hii wanaocheza na vilabu vya Simba na Yanga dhidi ya vilabu vyovyote vile, nadhani tungekuwa tunaongea namna tofauti. Nadhani ndio mentality waliokuwa nayo msimu uliopita, na ndio maana wakawa kwenye nafasi waliokuwa nayo. Msimu huu imekuwa a bit challenging, lakini nadhani bahati mbaya ndio maana nikasema unaweza ukakuta wao ni kama Wolves ya chini England, wanapocheza na timu kubwa siku zote wanategemea kwamba nayo ni big match.
Yes, na umezungumza Coutinho ubora wao kwenye kucheza mipira ya juu, nafikiri pia ndio uliwapa challenge hata Yanga kwenye namna ya kufunga magoli.
Lakini
Kama unakumbuka katika wakati wakiwa kwenye dakika za mwishoni, Yanga katika kulazimisha kutafuta goli la ushindi walikuwa wanatumia ile silaha ambayo mara nyingi tumekuwa tukiiona Yanga wakiitumia, mipira ile ya set pieces ambayo wanapeleka pale katikati, wachezaji warefu kama kina Lamine Moro, Sapong wanafanya kazi ya kuitumia mipira ya kona, lakini kwa leo mazingira yalikuwa magumu sana kwao.
Sapong
Tanzania Prisons walikuwa very smart katika kuclear mipira ambayo hatari zote zile za juu walikuwa wanajitahidi sana kupambana nazo, lakini pia goalkeeper wao na yeye pia alichangia kwa kiasi kikubwa sana kuokoa michomo mingi ambayo Young Africans walijaribu kuipeleka kwenye lango la Tanzania Prisons.
Na michomo mingi.
Kwa hiyo ni kuwapa credit Tanzania Prisons kwa ushindani ambao wamewaonyesha Yanga katika mchezo wa leo.
Kuna vitu vingi sana ambavyo ukijaribu kuviangalia kwenye huu mchezo unaweza usimalize. Nilikuwa napitia hapa viporo ambavyo Simba anahitaji kupata pointi zote ili aweze kuwa level na Yanga, na kama itatokea yakahesabiwa magoli ya kufungwa na kufungwa, basi ndio inaweza ikamruhusu yeye kuwa juu kwenye msimamo.
Vitaji?
Ana Dodoma away, ana Mtibwa Sugar home, ana Gwambina away.
Gwambina
ndo mechi tatu pekee.
Yes, ambazo anadaiwa.
mechi tatu. Kwa sababu binafsi hapo nafikiri kikubwa ni unajua mwisho wa siku hii ni marathon, bado hizi ni mbio ndefu, kwa sababu
Kabisa. Na uwezo wanao pia, yapo kwenye mpira mpaka dakika 90 zimalizike.
uwezekano wa yeye kupata matokeo kwenye hivyo viporo upo, lakini pia anaweza hata akashindwa kupata matokeo bora kwenye hivyo viporo, lakini bado mwisho wa siku, kwa sababu hizi ni mbio ndefu, ligi haijaisha, kila mmoja bado ana nafasi ya kuangusha point na kuendelea kukusanya point nyingine.
Upo. Point.
Kwa hiyo nadhani moja kati ya kitu kizuri ambacho pengine msimu huu tunaweza tukakishuhudia, mara nyingi ligi yetu kwa mbio za Simba na Yanga, mara nyingi misimu mingi huwa inaamuliwa na matukio ya nje ya uwanja. Kwa maana unakuta katika msimu ambao Yanga anakuwa yuko bora, upande wa pili unakuta kuna migogoro, kuna nini, watu wanashindwa ku concentrate na kazi ya uwanjani. Vile vile unaweza kukuta katika nyakati ambazo Simba unakuta yuko bora, Yanga anakabiliana na misukosuko hiyo ya nje ya uwanja, lakini inawezekana msimu huu tukashuhudia mbio ambazo zikaamuliwa uwanjani, sababu Yanga wanaonekana wamestiki, wanapambana kusaka ubingwa, lakini ukiangalia Simba taratibu wanapambana kuendelea kukava pengo la point na yeye pia aweze kutafuta ubingwa bila kuwa na heka heka nyingine za nje ya uwanja.
Sahihi.
Kwa hiyo inawezekana tukashuhudia msimu bora sana na ubingwa ambao ukenda kuamuliwa katika hali fulani nzuri sana, na si ajabu ukakuta mechi baina yao ikaenda kufanya uamuzi wa ubingwa.
Kwa kumalizia, Saido Ntibazonkiza so far usajili bora mpaka sasa, mechi 2, assist 2, magoli 2.
Obvious, amekuwa na impact moja kwa moja kwenye kikosi na unampa sifa kwa maana ni professional, kwa maana kwamba wachezaji wengi wangehitaji muda kuweza kusettle in, ukizingatia namna ambavyo Yanga ilikuwa inajaribu kubadilishwa, ibadilishe makocha kadhaa tangu msimu uliopita, lakini pia Sudi Kaza alikuwa na muda mchache sana kuweza kuiboresha Yanga. Kwa hiyo inakuonyesha ni aina ya mchezaji ambaye kwa namna moja ama nyingine huhitaji muda mwingi sana kuweza kumbadili ili aweze kwenda na flow. Yeye anaenda na flow jinsi ambavyo ilivyo, lakini pia ukiangalia namna ambavyo magoli yake mengi ameyafunga ni magoli ambayo hayahitaji kutumia mabadiliko makubwa sana ya kimfumo. Inaonekana yuko flexible sana, anaweza akatoka pembeni, anaweza akatoka nyuma ya mshambuliaji, lakini pia anaweza akawa msaada mkubwa kwa viungo wa kati. Kwa hiyo kwa attributes alizonazo ni moja aina ya wachezaji ambao unakuwa huna mawazo makubwa sana pindi ambapo unataka kumleta kikosini, kwa sababu unakuwa una namna nyingi za kuweza kumtumia. Lakini nadhani ongezeko kubwa sana aliloleta ukiachana na magoli, mimi nadhani kwa Yanga ni issue ya yeye kuwa anaweza kupiga assist nyingi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nadhani inawasaidia Yanga na inakuwa inawafanya washambuliaji wanakuwa wanakaa kwenye nafasi kwa urahisi zaidi, jambo ambalo pia linakuwa na advantage kwake, kwa sababu the more wachezaji wanakuwa washambuliaji wanatawanyika wapate nafasi, yeye mwenyewe anakuwa anapata nafasi zaidi. Kwa hiyo ni unaweza kumuita serial killer kwa maana hiyo.
Hiyo ni kuhusiana na michezo ambayo imechezwa leo kwenye ligi. Bado tunaendelea kuzitazama mechi zingine ambazo kesho kuna michezo itaendelea.